Turejelee lile swala la uamuzi wa mahakama ya juu, na Fred Muturi kutoka kaunti ya Kisii alipata fursa na kuzungumza na wenyeji katika maeneo hayo na kupata hisia hizo kuhusu hatua ya Jaji David Maraga na wenzake watano kutupilia mbali kesi zilizokuwa zikipinga ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta.
Tumeweza kuona kwa kuidhinishwa kwa ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta kumeweza kutoa hisia mbalimbali, lakini katika eneo la Kisii tumeona kuwa hakukuwa na shamra shamra ama hali ya watu kunukunika hapa na pale. Tumeona kuwa hali iko sawa, amani iko sawa, hatujaona visa vyovyote katika eneo la Kisii, na ningependa kuwa sasa hivi niende moja kwa moja kwa wenyeji wa Kisii waweze kutuelezea hisia zao kuhusu maamuzi ya Mahakama Kuu.
Mahakama mi naona kama imechukua mwelekeo mzuri, kwa kuwa tulipewa nafasi ya pili turudie kura na tukarudia kura, na mwenye alikuwa amejitoa, sisi hatuwezi mlazimisha aingie kwa mashindano kama ameshindwa mbio. Sasa maoni yetu ni kwamba Kisii tutabaki na amani na tutaheshimu mali ya wenzetu kusudi vitu vyetu viweze kukaa vizuri hapa Kisii.
Maoni yangu mi naonelea mahakama imefanya kitu mzuri, manake kesi ikiendelea kotini sisi ndio tunaumia hapa chini. Sasa mi naona mahakama kuu Maraga amefanya kitu ya maana sana. Yeah. Hapa Kisii hakuna vita, amani kote, na mi naomba amani itumishwe kote nchini.
Kwa maoni wangu mi naona Maraga amefanya mambo mengine si hatuelewi kabisa, sababu tulikuwa tunafuatilia hii mambo ya constitution vizuri, lakini baadaye tuoni kama inatulekeza kwa upande wetu, sababu sisi hatukupiga kura. Kwangu mimi sikupiga kura, kuna wale walipiga hapa Kisii, hata ni moja tu huyu mwenye ameongea ndiye alipiga kura. Sisi nayo sisi vile tunajua tu kupiga kura, na haki yetu inaenda wapi? Hiyo tu ndio mimi niko na uchuma, ni uchuma sana.
Kitu mimi imeniuma sana kwa katiba ya Kenya inasema kama hakuna constituency moja itapiga kura, hiyo tena uchaguzi tunarudia. Hii ilipigwa na constituency kama nana haikupiga, ilienda namna gani? Hii haki yangu naona kama mimi naenda motoni. Wangerudia hii kura baada ya siku 90, maneno yangekuwa mzuri sana. Na kitu kingine na maneno mengine, mimi naona Kisii tuko sawa vile Maraga amesema hiyo, amesema kufurahisha watu wa Nairobi. Na mimi kama mkaaji wa Kisii, mimi sasa naumia kabisa.
Mimi anasema Mr. Maraga amefanya mzuri sana, lakini anataka kukumbusha rais wa Kenya ya kwamba alituahidi wakati wa kampeni ati shule kutoka nursery mpaka form 4 ni free. Tafadhali Mr. Rais, hiyo ifanyike vyenye ulituahidi wakati wa kampeni.
Kulingana na uamuzi wa koti, mimi sijafurahishwa. Manake ni wachache wamefurahia. Ni wachache wamefurahia. Kwa maana wale walipiga kura ni wachache na wale wenye wanafurahia ni wachache. Kwa hivyo ingekuwa bora kama koti ingeamuru kura iweze kurudiwa katika njia inayofaa. Tuweze kurudia kura juu sio Wakenya wachache wanafurahishwa, wengine sisi tunaumia. Tunafaa tuwe sawa, sababu rais wa Kenya sio rais wa tribe mbili ama tribe tatu, ni rais wa tribe zote. Kwa hivyo inafaa angekuwa rais wa nchi ya watu wote, sio rais wa kabila mbili. Kwa hivyo mimi nasema ingekuwa bora katika sisi kama wale hatukupiga, mimi sikupiga kura kwa sababu kulingana na vile matakwa ya kupiga kura sikupiga kura. Kwa hivyo ningehimiza watu yetu wawe na amani, lakini ingefaa kabisa tuweze kurudia hii kura, sababu hii kura ilifurahisha watu wachache. Asante.
Hayo ndiyo maoni ya wananchi ama hisia za wananchi kutoka kaunti ya Kisii, na kuu zaidi ikiwa ikikumbuka kuwa kaunti hii ndiko anakotoka jaji mkuu, na kuu zaidi ikiwa kuwa ni amani iliyodumishwa katika eneo hili la Kisii. Kwako studio.
Na mtazamaji, hiyo ni taarifa ya mwenzangu Fred Muturi ambaye aliweza kutupa. Kuanzia saa 10 tumekuwa tukiangazia hisia za Wakenya hasa baada ya maamuzi yaliyofanyiwa hii leo kutoka kwa mahakama ya juu kuhalalisha marejeleo.